Wakionekana kuwa na nyuso za furaha baada ya kuhitimisha kilele cha wiki ya Mwananchi na kushuhudia matukio mbalimbali ya kufurahisha nje na ndani ya uwanja, lakini lipo tukio moja ambalo halikuipendeza jamii, haswa wadau wa soka nchini. Kitendo cha baadhi ya mashabiki wa Yanga kisicho cha kiungwana cha kumchania nguo shabiki aliyevalia jezi za Simba katika tamasha hilo la wana Jangwani. Kwa kuonesha kutokufurahishwa na kitendo hicho, uongozi wa Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram umelaani vikali kitendo hicho na kudai kuwa upinzani wa Simba na Yanga haumaanishi chuki. Katika taarifa hiyo, Yanga wameandika hivi na nukuu: "Uongozi wa klabu ya Yanga unalaani vikali kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki wa timu yetu kwa kumpiga na kumchania nguo shabiki aliyekuwa amevalia jezi ya watani wetu wa jadi Simba. Yanga inaamini katika uungwana kwenye mchezo wa soka, hivyo hatuungi mkono vitendo vya aina yoyote vinavyoashiria kuvunja kwa amani na kuondoa uungwana michezoni. Uongozi wa Yanga unawasisitiza wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba upinzani na utani wa jadi haimaanishi chuki, uhasama au vita na kuhatarisha amani na usalama wa watu. Daima mbele, nyuma mwiko." Wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu Yanga Sports Club.